Sema tena, nenda umwambie kuachwa mateso na surubiwa mie tima mapenzi mwanamkiwa. Ah, studio wapi ni karibu, lakini kama uwezo upo.
Wewe Swedi, mbona hujasafisha gari mpaka muda huu?
Ah, mimi madam alinikataza.
Kwa nini?
Hivi wewe, si ni kwamba ufunge geti?
Eh.
Ah, nipe funguo zangu.
Mbona mimi nimeshafunga?
Nipe funguo zangu.
Una kichaa?
Mimi nina kichaa. Hmm? Nina kichaa mimi eh? Sasa leo utakiona kichaa changu. Vuka lile geti pale ukiwa umeniandikia talaka yangu.
Hivi huyu ni mke wangu au?
Mbona hii si mke wake nani?
Ngoja.
Mapenzi. Yatima mapenzi mwanamkiwa. Sinichanganye.
Yameharibika kivipi? Anataka talaka? Sababu ya yeye kutaka talaka ni nini? Sasa kama hujui tatizo, kwa nini unanipigia simu kunijulisha tatizo? Sawa, lakini lazima ujue sosi ya tatizo ndio upige simu kunieleza. Sasa unanipigia simu afu hujui tatizo linaanzia wapi? Sasa kama unajua ni mambo ya ndani ya ndoa, sasa wewe ambaye uko nje umeajuaje sasa? Unajua kinachonisikitisha ni kitu kimoja. Kabla ya yote nilishawaambia huyo binti ni foolish age, muishi naye kimakini, muishi naye kwa akili. Sasa mnataka kuishi na huyo binti utafikiri mmechukua ligubegube tu sehemu mnaishi nalo. Huyo ni binti bado mtoto mdogo. Sikia nikwambie. Nakata hii simu sasa hivi. Afu nampigia huyo mpuzi mwenzako nijue tatizo la huyo binti kutaka talaka ni nini, kwa sababu nishachoshwa na haya mambo. Mara hivi, mara vile, mara hivi. Yaani nyinyi sasa mmeenda kugombana sio kuishi. Haina maana sasa.
Sasa unapaki nguo unakwenda wapi?
Hebu niache.
Sasa niweke wazi ili tujue tatizo ni nini, lakini unaweza kuwa
Naomba niache na maisha yangu. Ishi unavyotaka. Nipishe. Nipishe. Kwanza kabla hujaniandikia talaka yangu, njoo tunywe chai.
Simu inaita.
Halo. Baba, kuna tatizo kidogo, subiri. Waambie nisubiri.
Hello? Nimempigia simu huyu mpumbavu mwenzako hajashika simu. Sasa mimi siwezi kuja huko kwenu. Hapo hapo ulipo. Anza safari, nataka ufike hapa nyumbani kwangu sasa hivi. Sasa hivi ndio. Masuala ya nauli nini, wewe kopa, mimi sielewi habari za nauli, sijui una nauli. Kopa nauli, ninachotaka ufike hapa nyumbani kwangu sasa hivi.
Naomba ukae hapo unywe chai yangu.
Mimi talaka siwezi kuandika mpaka nijue tatizo ni nini.
Tatizo ni nini? Wewe ndio umeyataka? Chai yangu nakunywa unywe.
Nakunywa.
Kunywa au unaona nimekuwekea sumu nataka nikuue?
Mbona ufika mbali kiasi hicho?
Lazima nifike mbali, wewe ndio unayataka.
Yaani kutakaje?
Kwa hiyo haya matatizo ambayo umeanzisha humu ndani, alafu unaniambia tutagombana mpaka lini? Naomba unywe chai uniandikie talaka yangu. Nimemaliza. Hivi wewe mjinga uko wapi? Uko wapi? Si nimekwambia uniwashie vitu vyangu, mimi nataka nipike mwenyewe leo. Sasa kama uko kwenye geti si uingie? Wewe mpumbavu we. Subiri hapo nakuja.
Nadhani unapakumbuka hapa tuliposimama. Mara ya mwisho tulisimama hapa nikakueleza. Una muda gani toka umefahamiana na Michael?
Aisee, ni muda mrefu sana. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa nipo na Michael sasa hivi tumekuwa kama mtu na ndugu yake.
Safi. Mimi bwana nimekuita hapa. Nimekuita kama brother. Nimekuona ni mtu ambaye unashaurika. Nimekuona ni mtu ambaye umri wako kidogo umeenda kuliko Mike. Sasa yule mdogo wangu bado ni binti mdogo sana. Kikawaida, yani kihalisia, yule umri wake wa kuishi ndani ya ndoa kiukweli bado. Na kama unavyojua ndoa ina mambo mengi sana sana. Kitu kimoja tu ambacho nataka kukueleza ni kwamba hata ukikaa na Mike ujaribu kumdokeza kwamba bwana, ndoa inatakiwa maelewano, masikilizano, kwa sababu hata vikombe vyenyewe kuna wakati vinagongana kwenye kabati, sembuse sisi bwana. Kwa hiyo cha msingi ni nyinyi kuhakikisha mnaishi naye kwa umakini, kwa sababu bado ni mtoto mdogo yule. Sio kama unanielewa ninachokuambia.
Mimi labda nikuondoe wasiwasi katika hili kwa sababu Michael namfahamu vizuri mno. Na hata upande wa tabia zake sio mbaya. Huwa anasikia pale anapokuwa anakosea ukimwelewesha. Na isitoshe hata yeye ni mdogo sana, sema tu unajua maumbile ya sasa hivi mtu anaweza akawa mdogo lakini umbile likawa kubwa sana. Kwa hiyo mimi nadhani kila kitu kitaenda sawa. Na kama kutakuwa na utofauti basi nitakushirikisha tujue tunafanya nini. Ninashukuru kwa kuniamini na kunipatia nafasi ya Ya kama kaka kuweza kuchukua.
Matatizo ya yule binti. Mimi sikutaka yule binti aingie kwenye ndoa. Niliona bado ni binti mdogo sana kwa umri wake, hawezi kuhimili mikiki ya ndoa. Lakini tu nilikaa na yule binti akanieleza kwamba amempenda yule jamaa kutoka moyoni na yuko radhi na yuko tayari kwenda kuanza naye maisha. Na nikakwambia, nikakusihi kwamba yule binti bado ni furushieji, umri wake ni mdogo. Nilikueleza wewe kwa sababu wewe ni mkubwa kuliko yule kijana, nikaamini kwamba matatizo yote yatakayokuwa yanatokea mtaweza kuyahendo. Sasa kila siku mkiwa mnanipigia simu mimi nitatue yale matatizo.
Brother, unajua wewe ni mkubwa sana na ukubwa ni busara. Alafu ndoa ina mambo mengi, umeelewa? Lakini kwamba kuna baadhi ya vitu huenda siwezi mimi nikavijua, viko ndani ya ndoa kabisa, viko ndani. Sio kila kitu mimi nitakuwa nakijua tu bro.
Ninachoongelea mimi ni swala la wewe kutatua matatizo ya wale vijana. Naamini unaweza kuyatatua.
Mimi matatizo yao kuyatatua siwezi. Siwezi kabisa.
Hivi wewe unachonitafuta ni kitu gani?
Nakutafuta nini tena mke wangu?
Aliyekutuma utoe nguo zangu urudishe kabatini ni nani?
Sasa unataka uondoke uende wapi kwa mfano?
Sikiliza, napokwenda hapa kuhusu. Huna mamlaka juu yangu. Si unanielewa?
Hivi unatambua kwamba wewe ni mke wangu?
Mke wako nilikuwa, rekebisha hiyo kauli.
Sijakupa talaka sasa una...
Rekebisha hiyo kauli, nilikuwa sio mke wako. Niandikie talaka yangu. Maliza upumbavu wako huo, niandikie talaka.
Hello? Nimesema wanisubiri, mimi nakuja. Kama wana haraka sana waondoke basi. Hebu acheni kunichanganya na ninyi basi. Mnanivuruga mo.
Mbele za watu ujue kuna jambo pamefungwa, chanzo cha mateso fanyiki baba na mama, nimekuwa mkiwa mbele za ndugu zangu, ama kweli dunia. Sawa. Wewe mbona umechelewa kurudi?
Ushakuwa bosi na wewe. Nimechelewa kurudi wewe inakuhusu nini?
Yaani tangia ulivyoondoka ndio unarudi sasa hivi?
Unajua usinivuruge Swedi eh? Nishavurugwa huko nikotoka na wewe usinivuruge.
Yaani unachelewa nyumbani kurudi alafu na mimi nisikuvuruge.
Wewe umepungukiwa nini mimi ambavyo si?
Kwa hiyo unaona uko sawa. Tangia umeondoka unajua kitu gani ambacho kinaendelea hapa ndani?
Na sijui na sitaki kujua.
Ah.
Mind mambo yako.
Wewe mweu nini wewe? Hii. Mimi jana mkiambia hii mshikaji wangu hii. Inadharau kichizi yani. Mimi niko upande wake namuelekeza alafu mwisho wa siku pumpo kibao. Haya, nenda kukutana na Kisaungo huko ndani kwa.
We mjinga.
Abe dada.
Muda wote ulikuwa wapi?
Dada samahani, nenda kule alikuwa hajafungua magenge basi.
Unanikwenda kuja kufungua gengeni. Muda wote. Wewe unajua sasa saa ngapi?
Kweli dada alikuwa hajafungua.
Wewe navyo kutuma vitu vyangu naomba uniletee kwa wakati. Sisi tunaelewana? Kama una wanaume zako, niletee vitu vyangu ndio uwarudie.
Wanaume dada wametokea wapi?
Wanatokea hapo si mtoto wa kike? Wewe unanishinda saa hizi.
Wewe tu leo una mawasiliano.
Unasemaje? Unasemaje?
Walikuwa hawajafungua magenge nilipoenda.
Nipande kichwani. Maliza hiyo mboga afu uondoke uendelee na mambo yako. Kwanza acha. Acha. Acha! Toka. Pumbavu kabisa. Hela yangu kwenda huko. Kazi zote nitafanya mwenyewe. Hamna kinachonishinda hapa.
Mke wangu, kuna kitu chochote naweza kukusaidia hapa?
Sitaki.
Mbona unachukia kiasi hicho? Kosa langu mimi ni nini hasa?
Hivi unajua unanichefua?
Mke wangu, mimi?
Kwa hapo naongea na nani? Halo. Niambie Sala. Eh? Acha uongo. Basi nakuja sasa hivi. Sasa hivi. Jamani. Nakuja. Wow, jamani, karibu.
Wow. Asante.
Umekuwa mrembo.
Asante baba. Nzuri.
Yaani shogangu nilikumisi. Huwezi amini.
Nakumisi pia.
Ungenimisi ungekuwa ushakuja nyumbani.
Ah, kiongozi. Mimi nipo huku.
Sasa sikiliza. Wewe najua huwezi kunificha chochote ndugu yangu. Hivi shemeji yako ana matatizo gani?
Ina maana kiongozi hujui tatizo ambalo linamsumbua mkeo?
Ningejua nisingekuuliza. Hujamsikia hata akizungumza chochote hivi?
Ah, kumsikia. Mimi nimesikia tu. Sio mangonjera, sio nyimbo. Nataka talaka yangu, nataka talaka yangu. Nikasema ndugu yangu atakuwa kuna kitu amemfanya shehe. Sasa wewe hujamfanya kitu ndani wewe.
Fanya chochote ndugu yangu. Mimi sijafanya chochote.
Hayo matachitachi au message itakuwa kakuta message humo.
Nisikilize, nishajaribu kufikiria kila kitu ambacho nimefanya jana usiku au siku moja kabla jana, lakini sijapata chochote, yani mpaka simuelewi, yani sijui ana shida gani.
Lakini wewe mtu mzima ujue mpaka inafikia wakati anakuwa hivi leo. Ujue kuna jambo, kuna kitu hapo. Yaani hapo kuna kitu. Lakini jaribu kumdadisi dadisi, yani muulize kiustaarabu. Sawa. Hizi ndoa siku hizi. Tia.
Hapana shoga yangu. Si unajua hata majukumu na changamoto za maisha.
Sala.
Changamoto za maisha ungekuwa hivyo. Msichana wewe, sikuwezi. Bado tu hujacha uongo uongo. Ah.
Hamna bwana.
Hata hivyo nimefurahi. Kwanza ngoja, unakunywa kinywaji gani? Kwanza hali ile kwanza.
Maji tu.
Umeanza.
Ila baridi. Vipi kwanza Shem?
Yupo.
Kaenda kazini?
Kazi ni wapi? Yupo ndani.
Ah, Sara.
Hey, Shem.
Karibu.
Asante.
Vipi, mbona mgeni hujampa hata kinywaji?
Basi hata na wewe utashangaa. Kaniambia nataka maji.
Ah, sio kweli. Wewe wakunywa maji?
Kweli Shem, nataka maji.
Hapana.
Kaokoka shemeji yako sasa hivi. Kaokoka. Alafu eti babe, tulikuwa tunamuulizia kuna siku tulikuwa tunamuongelea lini Sala?
Ana maisha marefu sana.
Sana. Yaani mimi na shemeji yako tulikuwa tunaongelea juzi. Yaani juzi tu hapa.
Kweli tena.
Seti.
Ana maisha marefu mno. Basi.
Karibu. Sisi tupo kama unavyotuona.
Tupo mama.
Nikianza kuongea sitamaliza, ngoja nikamletee kinywaji.
Ah, no. Si nipe hiyo hela basi nimwagize Swedi hapo nje.
Yupo?
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Basi ngoja nikachukue.
Sawa poa.
Sala, kuwa huru. Narudi sasa hivi dakika chache.
Haya.
Karibu bwana Shemu.
Asante.
Usi. Sasa mwanangu wewe, nimekumind sana leo. Yaani sio kunijibu mimi vile afu nimekujibu, yaani nimekuuliza swali kishikaji kabisa.
Nisamee tu mshikaji wangu, yaani ile ilikuwa sio akili yangu, yaani nilikuwa nishavurugwa. Nisamee.
Kwa siku kwa ngumu leo, siku ya leo ngumu sana. Maana tangia asubuhi mimi naanza kutukana tu nafokewa. Na sio kawaida yani, afu hata wewe yani mtu unayekutegemea unakuja unanitukana.
Ndio maana nimesema nisamee, maana siku ya leo ni ndefu hata ishi.
Sema katika siku mbaya. Siku ya leo siku moja mbaya sana.
Kwa kuisha tuombe wote ishe, maana ni ndefu hatari. Mimi mwenyewe nikisikia huko jina langu moyo unaenda mbio hatari.
Lakini hata kama mtu unakuwa una hasira, unakuwa unaangalia bwana mimi ni mtu wangu. Siwezi kumjibu majibu kama haya, lakini unakuja unanijibu tu da.
Ndio maana nimesema nisamee, sikudhamiria kujibu hivyo, lakini wewe mwenyewe si unaona leo mama mwenye nyumba alivyo.
Leo chuma kimewaka.
Kumbe na wewe umeona eh? Umeona moto wake. Basi tulia tuone siku yenyewe iishe, maana hii siku imekuwa ndefu kuliko hata siku nyingine.
Na tena hii siku iishe iende mbali kabisa ni isirudi manake. Sio kwa noma ya siku ya leo.
Ah, nishaona tunaweza tukakosa hata kazi zenyewe.
Sema nikwambie kitu usi. Unanichanganya sana.
Umeanza. Hebu nitolee upuuzi wako. Na kuchanganya nini sasa?
Mwisho wa siku wewe unajua wewe si mkubwa. Fanya mpango tuishi. Sasa kama tukifukuzwa kazi tunaenda kuishi wapi? Mimi yatima. Njoo nikupigisha hata visquash basi hapa nione shape inavyodondoka.
Unajua nini mke wangu? Furaha yangu ni kuwa na wewe tu. Najisikia amani sana kwenye moyo wangu.
Basi mume wangu, nipende kweli.
Nakupenda sana. Sana tena sana.
Unajua nini?
Toka nianzishe mahusiano na wewe, nimekuwa mtu mwenye furaha. Nakupenda sana mume wangu.
Hakika. Taratibu bwana. Utakuja ufanye nipaliwe hapa iwe kwa balaa jingine.
Nipo.
Ka. Shughuli zako.
Nitakueleza.
Taratibu mara king. Macho juu.
Yaani leo nimeona kila kitu nifanye mwenyewe.
Mwanzoni ulikuwa unalalamika unaogopa, sasa hivi umeona utamu wake.
Hey, Sara, usahau. Si unajua na utoto ulikuwa unachangia. Acha tu.
Maana ulikuwa unalalamika.
Unajua ni na utoto ule ulikuwa unasema.
Nimeona hata mazungumzo yenu,
Nikwambie kitu Sara. Unajua nini? Nampenda sana mume wangu. Alafu naipenda sana ndoa yangu. Sana. Unajua sana. Wewe acha, ngoja tu niishie hapo.
ila kuna muda nilimwona kama ana mawazo.
Ah. Mambo yake kazini uko anamchanganya.
Mpende sana mmeo.
Hivi unajua vita ambayo inaendelea humu ndani?
Vita gani?
Eh? Mama mjengo amenyoosha mikono juu. Anataka talaka yake.
Talaka?
Eh.
Wewe umesikia wapi?
Nimemsikia kabisa anasema nimechoka. Mwanaume gani? Sio nini? Tuachane. Wewe nimechanganyikiwa hapo mwenyewe unavyoniona ndugu yangu na stress.
Subiri kwanza. Umesikia umeanza umbea wako? Maana wewe naye haujambo. Umesikia nini?
Wewe sasa mimi nikutanie? Nimesikia kabisa mama mjengo anataka kuachia ngazi.
Sasa kibarua si kimeota nyasi.
Bora ya wewe. Mwenzangu amekuchukua kipara akakuleta ndani. Mimi amenileta huyo bidada ambaye anataka talaka yake. Haya ikiandika hiyo talaka, si unachika wote. Mimi unavyoona ndugu yangu mimi si yatima. Mimi yatima, sina baba sina mama. Mimi sio naenda wapi, yani sieleweki kabisa.
Kwa hiyo umeniita hapa tufanye nini? Yaani una mpango gani?
Hapo kwenye mpango. Yaani ninachokihitaji mimi hapa ni kwamba kitu ambacho mimi nakitaka ukifanya. Sawa. Ni mimi na wewe hapo, tukainusuru hii ndoa ikaendelea kama mara ya kwanza. Ili mradi vibarua vyetu viweze nini kuwa kama mara ya kwanza.
Mimi na wewe tupatanishe wanandoa wawili.
Nisikilize mimi ndo nawaita pale sebuleni, afu ndo naanza kuwasomea waraka. Nawaambia jamani, msio mnagombana hivi na hivi na hivi. Watanielewa hapa na usinielewe bwana. Mimi ndo Swedi wewe.
Umeniachia kazi zangu humo ndani, najua umekuja kuniitia kitu cha ajabu, umeshaanza upuuzi wako. Wewe mniache mimi niendelee na kazi zangu. Yaani wanandoa wawili wagombane, wewe mtu wa getini uje wasuluhishe.
Yaani wewe kawaida yako ni dharau. Unakujua kwa sababu basi mimi nitakosa.
Leo mama, leo umetisha.
Kawaida bwana.
Hivi Shemu, unakumbuka mara mwisho kukaa meza moja ilikuwa ni lini?
Nakumbuka. Ilikuwa kwa anti. Hivi upo?
Yupo. Mimi si nimemtenga bwana.
Kamna bwana.
Ila kweli itabidi siku moja leo tukamtembelee.
Yeah.
Maana anaongea yule.
Shem, hivi mchezo wa basket umeacha au?
Na muda mrefu. Unajua tulikuwa tunacheza kipindi kile, majukumu pia yalikuwa hayajawa mengi. Kwa sasa hivi kazi kuzingatia na mafoleni foleni, au mji wetu utoke kazini useme unaenda kufanya mazoezi kwa ngumu.
Okay. Ila msosi mtamu.
Leo mama kakaa mwenye engineer.
Sara, pilipili.
Kumenisaulisha. Kwani ukumbushe mapema mama? Mpaka nataka kumaliza. Wenyewe wanasemaga unaweka na kapilipili kwa mbali.
Unajua kitu ambacho nimekuja kukijua kwamba mtu akipika chakula wakati ana hasira anapika chakula fulani hivi nahma yani, eh? Chakula fulani hivi amazing
Unapenda vitu vitamu eh?
sana yani. Sana. Na enjoy. Na enjoy mama. Na enjoy. Hatari.
Ila ulichosema ni kweli. Mimi mwenyewe chakula cha leo.
Nikwambie kitu? Nikwambie dawa yake.
Sema.
Sawa. Kila siku ya Mungu, eh? Tunakuwa tunamkera tu. Eh? Tunamkera tu. Tule masotoyo. Eh? Ndio.
Utarudi Tandahimba, bosi wako mboi kila kitu.
Kufanya nini?
Utarudi kijijini kwenu. Yaani kila siku nakwambia akili yako wewe. Matope matupu.
Wewe umeanza. Yaani mimi sijawahi kuzungumza na wewe hata siku moja yani. Alafu ukashindwa kunitukana, hizo dharau. Tusiwe tunatukanana.
Hapo tusi umeliona wapi? Nimekutukana nini? Ipo siku ndakuja kukutukana pageuke uwanja wa ligi hapa.
Haya basi, nimeshiba chakula chako. Asante, nimeshiba.
Chakula changu nimepika mimi.
Unanichanganya mpaka nimejisahau. Haya, asanteni.
Lucy! Kaanza.
Unaitwa.
Lucy! Abe dada.
Unajikuta kama mama mwenye nyumba, kuna siku utakuja kuchukua noma.
Shem, tuko wawili tu hapa. Yaani mimi na wewe. Kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani?
Na usiku wa jana tumelala vizuri sana mimi na mke wangu. Lakini cha ajabu asubuhi ameamka kabadilika mno. Kitu ambacho kinanichanganya mpaka saa hizi sielewi. Anadai anataka talaka.
Talaka?
Mke wangu anajua kama mimi nampenda sana.
Si yeye tu, hata mimi nalijua hilo.
Na sielewi tatizo liko wapi, kwa sababu nimejaribu kumuuliza shida ni nini, lakini hataki kuniambia. Naomba unisaidie kwenye hili. Zungumza naye.
Pole sana shemeji yangu. Pili nitaongea naye na kujua tatizo ni nini. Kwa usijali kuhusu hilo, sawa?
Sawa, nitashukuru sana.
Sawa.
Naomba ufanye hivyo.
Yeah.
Naona meno nje leo. Chakula kitamu eh?
Hatari, yani ni kitamu. Sodi mwenyewe amekisifia huko nje.
Namuona mwenyewe anavyocheka cheka.
Leo chakula ni kitamu kusema kweli dada. Sijui umepikia pawa gani.
Kupika tu nashukuru Mungu najua.
Shemeji amebahatika eh?
Kabahatika vingi.
Na mimi unipe darasa basi, na mimi nikiolewa niwe natoa vyombo vitamu.
Tuliza hiyo akili yako. Nasikia. Jioni upike chakula kinachoeleweka. Sio na kupika mavitu makorokoro hapa hayaeleweki.
Sawa dada, nimeelewa.
Chakula kizuri, tulize akili yako sawa?
Sawa, nitapika vizuri.
Ulikuwa unaosha vyombo nini?
Wala nilikuwa nampa Lucy maelezo kupika chakula cha jioni. Si unajua wasichana wa kazi watapika utumbo.
Ni kweli, ila mna nyumba nzuri kubwa.
Asante. Hata hivyo kuhamia hapa, we, nimefanya kazi. Shemeji yako alikuwa anataka tuhamie nyumba ile kule chini. Nimemsihi mpaka kakubali. Nashukuru Mungu.
Ila nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Sawa.
Unajua wewe ni shoga yangu wa muda mrefu sana. Sasa kuna haja gani ya kunificha?
Wala.
Kipi kinachoendelea kati yako wewe na mmeo?
Mimi na mume wangu mbona hatuna tatizo lolote.
Una uhakika?
Na uhakika.
Hivi kuna haja gani ya kumuumiza mtu ndani kwa ndani kwa kitu ambacho hakifahamu? Huoni kama unaleta moto?
Sala, mbona jambo dogo sana hilo.
Jambo dogo?
Jambo dogo.
Kwako unaliona jambo dogo. Kwa nini usilete mezani watu wakalijua, wakalisuluhisha yakaisha?
Mimi naona hakuna tatizo. Hasa kwa upande wa mume wangu ndo hakuna tatizo kabisa. Tuna amani yote.
Sasa kama hamna tatizo, kuna kitu gani kinachoendelea? Ulimfumania?
Wala hajawahi.
Kakupiga? Sasa kipi ambacho kinaendelea?
Sala, huu ni mchezo.
Mchezo?
Mchezo. Tena nataka uishi ukiwa hapa hapa.
Haya.
Unaona alichokifanya mwanao? Alichokifanya mwanao sikukipenda. Nampigia simu anakata. Na leo ilikuwa siku ya kufanya biashara. Unaona? Wale wafanya biashara wamefika pale, lakini ameniangusha na amenitia aibu kubwa sana.
Vizuri sana. Naona baba unauliza makofi polisi. Wewe unayauliza makofi polisi. Majibu ya maswali yako yote yale uliokuwa unayauliza nimeyasikia. Sasa majibu yako utayapata huko. Huu mguu unauona naenda kwa mwanao hivi. Umenipunguzia bajeti ya kupiga simu. Maana nilikuwa nataka nikupigie simu ungemaliza bure vocha yangu. Sasa hapo ukae ukijua na kuhitaji huko kwa mwanao.
Basi tangulia nyumbani, mimi nakuja.
Sasa sikiliza mke wangu, mama amenipigia simu anasema yuko njiani anakuja. Mimi nakuomba tuzimalize hizi tofauti.
Hamna shida, mwache aje.
Sasa tumalize tu, lakini tutaishi hivi mpaka lini?
Umalize na nani? Yaani mimi na wewe tumalize nini? Nimeshakwambia mwache mama aje.
Hebu jaribu kufikiria, mgeni anakuja afa anatukuta tunaishi kwenye mazingira ya design hii.
Wewe naona huna cha kuongea eh? Kuniburuza buruza kote kule huna cha kuongea.
Mke wangu, tutaishi hivi maugomvi mpaka lini? Lakini mke wangu, tuyamalize haya.
Uyamalize na nani? Nimeshakwambia mwache mama aje. We huna cha kuongea. Nimeshakwambia niache nikaongee na Sara.
Oh mama, afadhali umekuja mamangu.
Kuna nini?
Nisielewi kabisa humu ndani leo. Mke wangu simuelewi.
Kina cha bahari hupimika, uketo wa moyo haupimiki. Kwa bahati mbaya sikuja kwa sababu yako mwanangu, nimekuja kwa sababu ya mkwe wangu, ndio alionileta hapa.
Hata mama.
Mwanangu, pole sana na mitihani, matatizo ya hapa na pale. Pole sana mwanangu.
Usijali mama, nimeshazoea.
Ni kweli wewe ni mwanamke, na mwanamke kama mwanamke anakutana na magumu sana, haswa katika ndoa mwanangu. Na siku zote bila ya kumshinda nyuki huwezi kupata asali.
Mama, huu mchezo lazima nishinde.
Mimi naamini utashinda. Alafu pia baba yako anakuja.
Anakuja?
Ondoa shaka mpenzi, atakapofika nafikiri anakuja kumchukua. Hapo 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 anapotaka kuja kumchukua, kuna kitu nitakuelekeza utafanya. Kila kitu kitaenda sawa. Niamini mwanangu.
Wewe ni mpumbavu sana, tena ni mjinga.
Mzee wangu inabidi unisamehe tu, kwa sababu hapa ndani na matatizo ya kifamilia.
Sema tatizo ya wewe na mke wako na biashara wapi na wapi?
Lakini nisingeweza kuja kwenye biashara wakati nimeacha nyumbani mimi hapa hapaeleweki.
Leo ilikuwa siku ya kufanya biashara. Wafanya biashara wale wamefika, tumekosa hela nyingi sana.
Ni kweli. Lakini mimi na mke wangu hapa hatuna maelewano na nisingeweza kutoka hapa ndani mimi nikamwacha kwenye hali hiyo. Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi?
Naomba niache niondoke. Naomba niache niondoke. Baki na nyumba yako na maisha yako.
Sasa unaondokaje wakati uniambii shida yangu mimi ni nini? Unanihukumu kwa lipi?
Unajua tatizo ni nini?
Ah, mzee naomba uniache. Tatizo langu ni nini mpaka utake kuniambia shida yangu mimi ni nini mpaka unataka kuondoka? Unaondokaje sasa?
Nimeshakwambia naomba niache niondoke. Sio kwamba sikupendi, nakupenda tena sana, lakini naomba baki na maisha yako, baki na nyumba yako na kila kitu.
Tatizo ni nini sasa?
Nahisi unajua.
Uondoke, twende ndani.
Ndio natoka shule sasa.
Ndio.
Kitu ambacho nataka nikuambie mdogo wangu, nataka usome. Sawa? Unajua nyinyi mabinti ni rahisi sana kurubuniwa, haswa huko kwenye pita pita zenu, madaladala, mastendi, shuleni huko. Sasa kisha hamna mwanaume anakurubuni mdogo wangu. Nataka ufanye nini?
Nisome.
Nataka usome. Usiwe kama dada yako yule. Kang'ang'ania ndoa, ndoa, nataka kuolewa, nampenda Mike, niko radhi kuishi naye. Simu kila kukicha. Anataka talaka huko, yamemshinda. Sasa sitaki uwe kichwa maji kama yule dada yako alivyokuwa kichwa maji.
Ila kaka, usifanishe akili yangu na akili yake.
Hapana, sikufananishi wewe na yeye. Na kukumbusha mdogo wangu kwamba ufanye nini? Usome. Kwa sababu hakuna urithi mzuri mdogo wangu katika haya maisha au hapa duniani kama elimu. Mimi leo nipo, kesho sipo. Hata nikikuachia gari, nyumba, kama sipo utauza tu, vitaisha. Lakini ukiwa na elimu yako mdogo wangu, baadaye ukaja ukawa na kazi yako nzuri, hakuna mwanaume wa kukubabaisha. Si umeona dadako anavyopata tabu? Wewe ninachokusisitizia kila siku usome. Kakako nahangaika napigana huko, ili wewe usome. Huo ndio urithi ambao mimi naweza kukuachia, sio kitu kingine. Unasikia mdogo wangu? Sawa.
Hemedi, umeniumiza sana. Umeuchoma moyo wangu. Yaani niliyemtarajia kunifuta machozi ndio ananisababishia kulia. Nilitarajia matumaini makubwa sana katika ndoa yako. Haya ninayoyaona mimi, yaani naona maajabu. Kwa nini umeamua kutesa moyo wa mwenzako? Kwa nini umeamua kumuumiza? Hukumuoa umuumize huyu. Ulimuoa, alikuja hapa kwa ajili ya kuitafuta furaha, lakini furaha kwako hakuna. Sijui umetarajia nini wewe. Unachokifikiria wewe ni nini? Unakosa hata jibu.
Lakini mama,
Lakini nini? Nilitarajia nyumba yako mwanangu ni nzuri sana, umeipamba. Basi utajenga sakafu za amani, kuta za mshikamano, paa la upendo. Lakini tofauti kabisa.
Mke wangu.
Tena wewe ndio sitaki kabisa kuisikia sauti yako. Usiseme chochote.
Mimi
Haswa wewe ndio chachu na sababu ya kuharibu hii ndoa. Umeshindwa kabisa kukaa na mwanao ukamwelewesha ni nini anatakiwa afanye, lakini wewe ndio mwongozo wa kuharibu. Kwa nini lakini? Kwa nini unataka kuvuruga amani? Umepata mke mwema, mke mzuri kama huyu. Wenzako wanatamani kupata mke kama huyu. Sijui unafikiria nini? Ona na wewe.
nisamehe sana mke wangu. Kumbe kuna mambo mengi sana umepitia juu yangu.
Kwanza nachotaka kusema, namshukuru sana mama hadi hapa nilipofika. Japo kuna mengi yameniumiza.
Yamekwisha haya, na uhakika hayataweza tena kujirudia.
Ila nataka niongee na baba kabla hajaondoka ili nimuombe radhi.
Hamna kitu kama hicho kwako, wakati yeye ndo aliyekutendea yote haya.
Kwa nini?
No,
Na maana yangu kusema hivyo,
nataka uniambie kwanza hiyo maana yako.
mtoto kwa baba hakui. Wewe nisubirie.
Sawa.
Mumeo nimemkuta,
Ndio baba, yupo ndani amepumzika.
naomba kanitie.
Lakini baba, kuna jambo nilikuwa nakuomba kama itawezekana. Naomba umpe likizo mume wangu apate kupumzika, maana anarudi usiku sana, alafu akiwa amechoka. Nakosa muda wa kupumzika naye.
Yule ni mtoto wangu mimi. Mimi ndio mwenye mamlaka ya kuwa yeye apumzike au afanye kazi. Kwa hiyo nakuomba nenda kanitie.
Ila baba, mimi nina nafasi kama mke wake.
Hivi unajua kama mimi ni mzazi wake? Yule mtoto nimemzaa mimi mwenyewe. Kwa hiyo nakuomba nenda kaniitie aje hapa.
Baba, kumbuka hata mimi naweza kumbadilisha.
Hiyo ni sasa na ngamia kupita kwenye tundu ya sindano. Haitowezekana hata siku moja.
Sasa baba, subiri uone ninavyompitisha ngamia kwenye tundu la sindano.
Hivi hautoweza.
Baba, naomba unisamehe.
Hii ndio ilikuwa plani yako?
Sio plani yangu. Hii ilikuwa plani yetu. Mimi pamoja na wewe.
Ah.
Haya mama, mimi nitakuja kuwatembelea.
Jamani, nimefurahi sana. Karibu sana mwanangu.
Asante mama, nashukuru.
Karibu. Wanangu nawapenda sana.
Nashukuru mwanangu.
Hivi amuoni raha hivi mlivyo? Basi napenda muwe hivi kila siku. Kikubwa katika ndoa, amani, upendo na furaha. Hata wakati mwingine baba yenu na yeye ananipa furaha. Unapaswa kuiga mfano huo mwanangu. Nawapenda sana.
Tunakupenda pia mama.
Nawatakia kila la heri.
Asante mama.
Mwanangu, nakupenda sana.
Hata mimi mama.
Kuwa mvumilivu na ujasiri wako. Nawatakia amani na furaha katika ndoa yenu. Mimi niwaage sasa jamani.
Haya mama.
Haya, bye. Nawapenda. Haya.
Hemedi, njoo hapa. Mpende sana mke wako, maana nimegundua tofauti na wanawake wengine.
Sawa, nashukuru sana mzee wangu, na nikuahidi tu kwamba kesho nitawahi sana ofisini.
Nakupa likizo ya mwezi mzima. Masuala ya kula nitayasimamia mimi. Wewe kabaki na mkeo. Nategemea nipate mjukuu.
Asante sana.
Haya, asante.
Sawa, karibuni sana.
Haya, asante.
Siku ya leo umefanya iwe ngumu sana kwangu, lakini umenifundisha jambo.